Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema na nahitaji tujifunze kwa jina la Yesu Kristo jambo hili. Mada ya leo inasema hivi kwamba kama kila mtu kwenye maisha yako anakuchukia, fanya haya haraka. Inawezekana imefika level kubwa kwenye maisha yako, kila unapokanyaga haukubariki. Kuna watu leo ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma na kwenye kila system ya maisha yako, watu hawakupendi, hata ndugu zako hawakupendi, hata ndani ya mahusiano haupendwi, popote pale, iwe ni kazini, kwa bosi wako. Sasa unapofika hiyo level, wengi hukata tamaa, huhisi kama hawafai na maisha yao hayana thamani. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kukusaidia kuvuka hiyo hali haraka. Kusoma kitabu cha Mathayo 10:22, maandiko anasema watu wote watakuchukia kwa ajili ya jina langu, lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa. Sasa hapa alitoa mfano huu kwa sababu gani? Anajua muda mwingine unapoanza kumtafuta Mungu, hususan Yesu, unakuwa umejitenga na dunia. Na dunia inawapenda watu wake, wale watu wasio wa dunia, dunia huwachukia. Sasa Mungu anataka kuongoze kwenye mipango ambayo unatakiwa usiteteleke pale mambo yanapoanza kuwa ndivyo sivyo. Sasa leo nataka nikufundishe mambo makuu ya kuzingatia. Cha kwanza, watu wanapokuchukia, anza kumpenda Mungu zaidi na kumtegemea zaidi. Maandiko anasema njooni nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, na mimi Mungu nitawapumzisha. Sasa Mungu anahitaji akupumzishe, ila unapokuwa unapitia changamoto, ni wakati wako wa kuomba zaidi, ni wakati wako wa kufunga zaidi, ni wakati wako wa kujinyenyekeza mbele za Mungu zaidi, na ni wakati wako wa kumwamini Mungu zaidi. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya watu wanapokuwa wanakuchukia, usilazimishe watu wakupende. Jipende, penda maisha yako, weka maono mazuri kwenye maisha yako. Watu hawapendi wewe ulivyo, ila wanapenda kile ulichokibeba. Ukianza kubadili maisha yako, watu wataanza kukufata na kukupenda kwa lazima. Kuna watu walikuwa wanachukiwa walipokuwa maskini, lakini walipotajirika, hata wale waliojifanya maadui leo wanajikomba kwa wale watu. Kwa hiyo kuna wakati adui atatafuta namna ya kukuchukia, atashindwa. Sasa ukifika hiyo level, ina maana hiyo level inakupandisha viwango vya kutoruhusu adui awe ni taa ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia pale watu wanapokuchukia, usije ukakasirika na kuanza kuwachukia au kuwanenea mabaya. Wengi watu wanachukua reaction tukiwa tumepanic. Wengi vita inapokuwa imetokea, hapo ndipo huwa kila wakati tunazidi kuharibu zaidi. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba vita inapokuwa imetokea na una kesi, jifunze kutulia, jifunze kutojibu kwa hasira, jifunze kutokuwa na moyo wa papara, jifunze kuwa na utulivu wa moyo. Hiyo system inaweza kubadilisha mawazo ya mtu hata kama yule ambaye ulihisi alikusaliti. Sasa kuna mambo hayo ukiweza kuyazingatia, ukiweza kujituma, kuweza kuishi maisha bila hofu, mimi nakupa uhakika unaweza kupata chochote muda wote, saa yoyote hapa duniani. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu akupe neema, akupe kipawa, akupe nguvu, akupe mamlaka ya kuweza kushinda kila mishale inayotaka kuzuia miguu yako, inayotaka kuharibu maisha yako, na ili moto wako Yesu Kristo ung'are na giza lianguke kirahisi. Bwana Yesu, nakupenda na kushukuru na kutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.